Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunatanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia leo kufungua msikiti huu wa Sheikh Abdul Malik na kuhudhuria wageni tofauti tofauti. Lengo ni kwa sababu ya kutaka kuchangisha kwa jambo la auqafu ambazo zitasimamia huu msikiti na madaris na mambo mengine. Ndugu zangu Waislamu, wakfu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda sana na ni ibada yenye thawabu nyingi. Thawabu zake ni za kuendelea. Yani wakfu pale unapotoa unaanza kulipwa na ukiwa hai, na unapokuwa kaburini thawabu zinaingia mpaka ila qiyami saa, mpaka utakapofufuliwa kutoka kaburini. Na ubora wa wakfu Umar bin Khattab alifahamu. Umar bin Khattab alikuwa na ardhi ambayo ni mzuri ya Khaybar. Hakuna mali ambayo ni mzuri kwa Umar bin Khattab kama ardhi ya Khaybar. Ardhi ya Khaybar alipoipata alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii naitoa wakfu kwa Waislamu, kwa sababu anajua malipo ya wakfu. Ndugu zangu Waislamu, malipo ya Mwenyezi Mungu ni malipo mingi. Mwenyezi Mungu analipa katika kulipa mambo mazuri, analipa kwa wingi. Asema Mwenyezi Mungu, jazaan min rabbika ataa. Katika kulipa mazuri amesema ataa, yani analipa kwa wingi kuliko katika kulipa mabaya. Katika baya anasema jazaan wifaqa, haya ni malipo kulingana na yale mliowafanya. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, lakini katika kulipa mema dhalika fadlullahi. Naam, Mwenyezi Mungu analipa na ziada. Kwa hivyo ukichangia katika wakfu, malipo ni ya kuendelea na ni malipo mingi sana. Na jambo la wakfu ni jambo pana. Mtu anaweza kuchangia upande wa simiti, mtu anaweza kuchangia upande wa vyuma, mtu anaweza kuchangia upande wa mchanga, mtu anaweza kuchangia upande wa pesa. Yote hii itaingia katika wakfu. Tukumbuke neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalosema, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Zile mlizonazo hapa duniani zitaisha na ama mtaziwacha, lakini kinachobakia ni kile ulichokitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nafasi hii tusitupe, kile ulichonacho tutumie, tupate kukitia ili upate sadaqatun jaria inayokufaa hapa duniani na kesho akhira. Shukran wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.